Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa basi ni wasaa wa mada ya siku, na hivi sasa tutaangazia sehemu ya kwanza mada, mradi wa eKilimo na namna utakavyoleta urahisi wa kutumia teknolojia katika kutatua matatizo yanayowakabili wakulima. Katika kuhakikisha basi tunajadili vyema swala hili kwa undani zaidi na kupata taarifa kuhusiana na jambo hili, tunao wageni wetu. Tunaye Musa Kamata, yeye ni afisa mwendeshaji mkuu kutoka shirika linalojihusisha na masuala ya teknolojia na ujasiriamali kwa maana Sahara Ventures, akiambatana na mwenzake ambaye ni mratibu wa program mradi huu Abasi Sikai. Abasi Sikei. Tuko naye hapa Abasi tuko naye hapa katika kuhakikisha basi tunajadili vema jambo hili. Karibuni sana studio.
Yes, asante.
Asante sana. Asante.
Habari za asubuhi.
Salama.
Salama kabisa.
Tuanze na chief wa mradi huu lakini watu watazamaji wafahamu kwamba ninyi akina nani kabla hatuja kwenda kwa undani zaidi kujadili kuhusiana na mradi huu.
Naam, kiongozi. Yeah. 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 Sawa sawa. Kama ulivyosema kwamba kwa jina ninaitwa Musa Ndama Kamata na ni Chief Operations Officer wa Sahara Ventures. So Sahara Ventures ni kampuni ambayo imekuwa ikijishughulisha sana sana kwenye masuala mbalimbali ikiwemo sana sana kwenye masuala ya ubunifu, ujasiriamali na teknolojia. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hivyo kupitia kampuni zetu tanzu ambayo ni Sahara Sparks, waandaaji wakubwa kabisa wa maonyesho au event ambayo inajihusisha na masuala ya ubunifu, teknolojia na ujasiriamali barani Afrika. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka kama mitatu, na mwaka huu pia tutakuwa na hiyo event ambayo ni kubwa sana. Lakini mwaka huu tutaangazia sana sana kwenye masuala ya, tunasikia sasa hivi tupo kwenye Fourth Industrial Revolution. Kwa tupo kwenye hatua ya 4 ya mapinduzi ya viwanda duniani. Kwa hivyo na ukiangalia serikali yetu tunazungumzia masuala ya viwanda. Sasa tunajaribu kusynchronize, hayo mawazo na sisi tujione tuko kwenye position gani. Lakini pia tuna kampuni nyingine ambayo ni kampuni tanzu inaitwa Sahara Consult. Yenyewe hii kazi yake mara nyingi ni kumanage miradi mbalimbali ya wahisani, ya wadau na pia miradi ya serikali.
Kwa mwaka huu ni nini hasa mlichoandaa Bwana Basi?
Kwa mwaka huu tuna mradi ambao una launch kesho, unaitwa Amua. Amua 2.0 ambao tunafanya kazi na UNFPA. Unahusu kufata njia bunifu ambayo itasaidia watu wenye ulemavu. Kwa mwaka huu kuna mradi una launch kesho ambao utahusisha watu wenye ulemavu. Tafuta njia kuwasaidia kwenye maeneo ya sexual reproductive health. Kwa hiyo tunatafuta njia mbalimbali ambazo tunaweza kuwasaidia wale watu ili kuwaendeleza kuonekana sio watu, yani we are trying to benefit these people ambao wenye ulemavu tuseme, more in that sense. Yeah.
Bwana Musa, ulikuwa unataka kueleza zaidi kuhusiana na hichi ambacho anachoeleza basi
Yeah, nadhani ni mradi mwingine mpya tumeupata baada ya huu wa eKilimo ambao umetangulia kuelezea. Nadhani ndio itakuwa mada kubwa sana. Kwa hivyo pia kesho tuna mradi mwingine ambao utakuwa ni Amua 2.0. Ni mradi ambao umefadhiliwa na UNFPA kwa lengo la kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wana changamoto kidogo ya kuhusiana na mambo ya ulemavu wa eKilimo.
kuhusiana na mambo ya ulemavu. Sasa tuzungumzie huu mradi wa eKilimo.
Yeah, so mradi wa eKilimo safari yake ilianza mwaka jana. Ni mradi umekuwa wa miezi 12. Huu mradi tuliuzindua pale Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Daktari Amos Nungu aliuzindua, na huu mradi umekuwa ukifadhiliwa na ubalozi wa Denmark nchini Tanzania na kushirikiana na kampuni ya Sahara Ventures. So eKilimo ni mradi ambao ulikuwa unaangazia na kuona jinsi gani masuala ya ubunifu, teknolojia na ujasiriamali zinaweza zikaleta tija kwenye kilimo, kwa maana ya kwamba tunaona sasa hivi ubunifu na teknolojia ni kila sehemu, umekuwa ukitumika kwa namna mbalimbali, kwa namna tofauti, na umekuwa ukileta maendeleo kwa namna kubwa.
Sawa sawa.
So ni kwa jinsi gani kilimo tunaweza tukakiboresha au teknolojia inaweza ikafanya kitu gani ili kuboresha kilimo chetu. Sababu sisi tunavyoamini sio lazima kila mtu awe mkulima.
Yeah.
Unaweza ukawa na mawazo chanya ambayo yanakwenda kutransform au kubadilisha kilimo kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi tu. Yeah.
Katika eKilimo mnafanya nini Bwana Abasi?
Kwa hiyo kwenye eKilimo tunachofanya, tunazunguka eneo tofauti tofauti ambayo tunatafuta ideas. Yani tunatafuta ideas nzuri ambazo zinaweza kuja kusaidia eneo la kilimo. Kwa hiyo tunafanya kazi na consultants ambao wana deal sana kwenye mambo ya kilimo. Apart from that, tunafanya mafunzo ambayo tunafanya boot camps, hackathons, maeneo mbalimbali hizi kuchukua zile idea nyingi, maana tulichukua idea kama 132 na kuzichuja mpaka tukapata idea 10 ambazo mwisho wa siku tukapata ndo hawa washindi wanne ambao kila mshindi akashinda kama milioni 11, 12 ukiconvert toka kwenye dola, ambayo imewasaidia wao ili kuja kuanzisha biashara zao. Apart from that, tuna hiyo acceleration program ambayo ni ya miezi 6 ambazo zile idea zile nne zilizoshinda dola 5,000 hizo ambazo tunazisaidia ili kuharakisha kuingia kwenye soko ili kuanza kujitegemea kwa peke yao, yani by itself to be sustainable kwenye uchumi na kwenye kilimo.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kimewasukuma kuja na mradi huu wa eKilimo?
Cha kwanza na kikubwa zaidi tumekuja kugundua ni kwamba teknolojia imekuwa haitumiki ipasavyo au haitumiki sana kwenye kilimo, na kwa kushirikiana na ubalozi wa Denmark ambao wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya kilimo tokea mwanzoni mwa miaka ya 90, na tumekuwa tuna mahusiano mazuri kama nchi na nchi. Kwa hivyo wakasema kwa nini tusifanye kitu kama hiki? Na tukawasapoti kuweza kupata vijana ambao wana mawazo, mkayachuja, mkawafundisha tekniki mbalimbali ili kuhakikisha mwisho wa siku yale mawazo yanakwenda kufanyika. Tukaona kweli hii ni fursa kwa nyanja tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kwanza tutapata solution ambazo zinakwenda kutumika kwenye kilimo, lakini pia wale vijana tutakaowafundisha, tumesikia kwa ndugu yangu Abasi akisema wamepata kama milioni 12 wale washindi. Maana yake nini? Wale pale wanakwenda kufungua makampuni. Kwa pia ni njia mojawapo ya kutoa ajira kwa vijana. Maana yake wale vijana ambao wameshinda wale wanne wanakwenda moja kwa moja kufungua makampuni. Maana yake akifungua makampuni wamekwenda kujiajiri na kuajiri wengine.
Ndiyo.
Lakini dhima haswa ni kuona ni jinsi gani ubunifu ule wa kiteknolojia unakwenda kuleta tija kwenye kilimo.
Kilimo kinatoa fursa.
Kilimo kina fursa nyingi sana sana, na hata ukiangalia kwenye takwimu is almost asilimia 65 mpaka 70 tunategemea kilimo. Kwa hivyo kama tunategemea kilimo, unajaribu kuangalia sasa kama asilimia kubwa kama ile inategemea kilimo, sasa sisi tunajiweka kwenye position gani? Lakini pia ukiliachilia mbalimbali, serikali yetu imetoa fursa kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia ni serikali, amini serikali emphasis ipo kwenye viwanda. Sasa kama iko kwenye viwanda na viwanda viwezi vikaoperate bila raw material, kwa maana kama raw material haiwezi kupatikana, maana yake viwanda pia haviwezi kufanya kazi vizuri. Na raw material inapatikana wapi? Mostly ni kwenye kilimo. Kwa hivyo tunajaribu kuona ni jinsi gani kilimo kinawezekana opportunity mbalimbali. Kwa mfano miongoni mwa vijana walioshinda wanaitwa Agrobot. So ukiangalia kwenye takwimu kwa Tanzania peke yake, utakuja kugundua wale ma extension officer, wale maafisa wa kilimo ni wachache zaidi ukilinganisha na namba ya wakulima. Inawezekana mkulima anataka kujua mbegu bora ni ipi, labda nikiwa sehemu fulani. Sasa wale wametengeneza application ambayo Unaweza ukaandika swali ukauliza, kwa hiyo ile pale inakujibu, ni kama automation kwamba mbegu bora ukiwa sehemu fulani labda ya mahindi ni kitu fulani, labda labda utaipata sehemu fulani.
Ndio. Na utaipata sehemu fulani. Ndio.
Kwa hiyo unaona ni kwamba wale sio wakulima per se, lakini mwisho wa siku wamekuja na solution ambayo inaenda kuleta impact kwenye kilimo.
Sasa kwa namna gani hili umesema ni kama shindano, si ndio?
Naam.
Mtawapataje hao wakulima katika, kwa sababu nchi yetu kubwa hii, mtawafikia vipi?
Okay. Ni kweli.
Basi.
Yaani kwenye kufikia tunakuwa tunaenda kama kwenye vyuo vingi, tunadeal na wanafunzi pia.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya matangazo kwenye redio,
Sawa.
Yeah.
kwenye social medias. Kwa hiyo tunatumia njia nyingi sana kwenye kuwatafuta hawa watu. Sio lazima awe mkulima, anaweza kuwa mtu binafsi, anaweza kuwa mtu hata wewe unaweza kuwa na idea yako kwenye kilimo.
Ndio. Kwenye kilimo. Ndio.
Tunaichukua, tunaangalia kama inatufaa, na lazima idea nyingi zinafaa. Unajua ni kwenda tunahitaji kupush watu kuona kama si idea zenu zinafaa na zitatusaidia kwenye sekta ya kilimo. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni njia nyingi sana tunazitumia ili
Kwa hiyo tayari mmeshatangaza hivi sasa kwa watu au
Tulishatangaza tayari na tukapata wali apply watu kama 132 ambao wali apply kama alivyosema. Basi tulishirikisha vyuo mbalimbali. Tulikwenda chuo cha Iringa pale, tulikuwa pale SUA, kupitia kitengo chao cha ubunifu Sogeko. Tumekwenda Miti Milingani Tanga kule kuna chuo pia kinajihusisha na masuala ya kilimo. Tulikwenda Arusha, tukaenda kwenye kituo fulani cha ubunifu kinaitwa Twende. Kwa hivyo wanabunifu mbalimbali za kilimo. Pia tulikwenda Zanzibar. Zanzibar kupitia chuo kinaitwa SUZA, State University of Zanzibar. Kwa hivyo tulikwenda sehemu mbalimbali katika hii nchi, lakini pia tulikwenda kwenye mainstream nyingi sana za media. Umeona, kuhakikisha tunatangaza na tunatoa fursa. Kwa hivyo vijana waka-apply yale mawazo tukayachuja, ambao tukaona sasa haya nadhani yanaweza yakawa na tija haswa kwenye kilimo, na wakapitia hayo mafunzo mbalimbali ambapo kuna wataalamu wa kilimo wanakuwepo wanawafundisha, kuna wataalamu wa masoko wanawafundisha, kuna wataalamu ambao wanadili na masuala ya finance.
Ndio.
Unapokuwa na kampuni nini unatakiwa kuconsider. Kuna wataalamu wanafundisha kwenye masuala ya HR, maana yake rasilimali watu.
Ndio.
Unapokuwa na kampuni tunategemea lazima utakuwa na watu jinsi gani unaendesha. Kwa hivyo tunawafundisha vitu mbalimbali kuhakikisha mwisho wa siku wanakwenda kufanikiwa haswa kwenye ideas na mwisho wa siku kuwa na kampuni.
Nini mnacholenga hasa katika hii programu yenu, katika huu mradi wenu wa eKilimo?
Tunacholenga hasa ni kuhakikisha kwamba bunifu za teknolojia zinatumika kwenye agriculture ili kuongeza tija. Nadhani kwa mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali ya kadha wa kadha. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye kilimo. Na ukiangalia sana sana tumekuwa tukitegemea kilimo cha kutegemea hali ya hewa, kwa maana ya kwamba mvua. Sasa unaona changamoto ambayo imekuwa ikitokea. Lakini kuna kilimo kingine ambacho hakitegemei mvua. Kwa mfano kuna vijana wameshinda dola 5,000 wanaitwa Agritech. Wale pale wana kilimo kinaitwa hydroponics. Kile kilimo unalima kwa kutumia maji. Maanake unaweza ukawa na ndoo moja au ndoo mbili kakutosha kulima eza mchicha mpaka ukaiva. Maanake ukafikia hatua ya mavuno.
Ya kuvuna.
ya kuvuna.
Umenielewa? Hakuna mchanga, hakuna nini.
Ndio.
Maanake yale maji unayawekea nutrients ama virutubisho. Umeona? Halafu ile mashine inasambaza. Kwa hiyo mmea unachotaka hauhitaji udongo. Isipokuwa mmea unachohitaji ni maji ambayo yana virutubisho ndio unachohitaji.
Maji.
Na ndio maana mara nyingi unaweza ukafika sehemu kwenye miamba ya mawe kwa watu ambao wanatoka Mwanza, unaweza ukakuta pale kuna mmea umeota.
Watu wanalima mazao.
Kwa hivyo unaweza ukaangalia kwamba mmea unachohitaji sio sana sana ardhi, unahitaji virutubisho. Kwa hiyo unaona ni vijana ambao wamekuja na bunifu kama hiyo.
Kwa bado ardhi yetu haijatumika vya kutosha hasa kwenye hiyo sekta ya kilimo, na duniani kote kilimo ndo kinaleta maendeleo.
Ni kweli. Ndio. Sawa sawa, ni kweli.
Nchi nyingi zimeendelea. Kwa mfano Israel sasa hivi ndo mapinduzi makubwa ya kilimo.
Naam.
Ujerumani kuna kampuni ama kuna mtu ana teknolojia tu
Naam.
ya kusafisha na kupaki vitunguu.
Naam.
Yeye halimi.
Yeah.
Yale.
Yeye halimi.
Naam.
Ameajiri watu pale na maisha yanaendelea. Ana teknolojia tu kwamba wakulima wanapovuna yeye anachukua, ana packing, anasafisha vizuri na nini hasa kinachokwamisha?
Ni kweli. Wanamletea pale. Sasa.
Ni teknolojia tu?
Mostly kitu ambacho kinaweza tukasema kwamba kinakwamisha au kinafanikisha sana sana. Cha kwanza nadhani kama nilivyotangulia kusema kwamba teknolojia ina nafasi kubwa hasa kwenye kilimo cha hivi karibuni.
Teknolojia ndiyo ina nafasi kubwa.
Unapokuwa unaizungumzia Israel ni nchi ndogo sana, lakini unaweza ukashangaa kilimo, I mean production ambayo inatoka Israel inaweza ikawa kubwa pengine kutuzidi sisi.
Ndiyo.
Umeona eh? Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana kwenye eneo la hekari moja mwenzio anaweza akatoa gunia labda 80 au 200 mathalani.
Kwenye eneo dogo.
Sasa lakini sisi una hekari kama 10.
Eneo dogo
Kwa hiyo unapata kidogo, umeona.
unatoa gunia 3.
Kwa hivyo kuna maswali mengi na ambao tunatakiwa pia tujiulize, kwa maana ya kwamba aidha kilimo chetu labda kimepitwa na fashion, na haswa kulinganisha na maswala na changamoto za hali ya hewa ambazo zinajitokeza kila wakati na kila mara.
Yes. Aha. Programu hii inaisha lini, huu mradi huu ambao mmekuja nao? Bwana Basi.
Hii program inaisha the next 6 months, miezi 6 inayofuata, kwa sababu kwa sasa hivi ndio hizo nne zilizoshinda tunafanya nazo kazi kama alivyosema Mheshimiwa Musa hapa, tushawezesha fedha milioni 10 10, tunakaa nazo tena, tunazisaidia ili kujipanga, ili kujitayarisha ziingie kwenye soko vizuri, na zinajitegemea, by the time tunaziachia zinajitegemea.
Mmeshawawezesha fedha. Kila mtu milioni 10 10.
Yani acceleration process ni process ya kuiharakisha kuingia kwenye soko ambayo ni intensive session, yani tunakaa nazo sana, tunazikita sana kwenye mambo ya marketing, human resource, ili kuziwezesha, yani ikishaingia kwenye market wana product tayari tangible ambayo mtu akiona anajua kabisa hii kweli ni kitu ambacho anaweza kukitumia, anaweza kununua kama agritech,
Yeah.
Ndiyo.
hahitaji nafasi kubwa, ambao ukitumia product yao unatengeneza. Kama hata wewe mwenyewe unataka kuwa na shamba la tuseme kama hizo spinach, unaweka tu nyumbani au kwenye korido yako, unaanza kazi tu, unakuwa ni mbunifu, unasaidia nini kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni njia nani lazima tuziharakishe hizi njia ziingie, hizi products ziingie kwenye soko. Yeah.
Umetaja swala la soko. Sasa tuna teknolojia, jambo moja.
Naam.
Swala lingine itakuja sasa kwenye changamoto ya soko.
Kwenye swala la soko tunasema kwamba tuna vijana mbalimbali ambao kuna mmoja wapo alikuja na solution kama hii, kwa maana ya kwamba mkulima alime, yeye anatafuta masoko. Kwa hivyo kilima anakuwa anajua na wakulima wangapi wanatani kiasi gani za mahindi, and then yeye huku upande wa pili anajua mnunuzi ni nani.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mnunuzi anatafuta mahindi ajue yapate wapi, lakini pia kuna mkulima ana mahindi ajui soko liko wapi.
Sawa.
Kwa hiyo yeye anakuwa katikati pale, ile application yake, maana yake mkulima anakuwa amejisajili na mnunuzi anakuwa amejisajili kwenye application yake.
Kwenye hiyo teknolojia.
Kwa hivyo yeye anawakutanisha. Yeah. Kwamba ni tunaweza tukasema ni kama dalali, lakini ni mtu ambaye ana simplify ile process.
Kwa anakuwa kama dalali.
Badala ya huyu kuanza kumtafuta yule na huyu kumtafuta yule, yeye anakuwa tu katikati. Kwa maana ya kwamba yeye ana application ambayo yenyewe inawakutanisha wao, kwa sababu yeye katengeneza ile platform pale.
Na kwa bei ambayo inaeleweka pale.
Kwa sababu mnunuzi anakuwa amesema bei yake, ananunua range kutokea hapa mpaka hapa, na mkulima naye anasema mimi bwana, mahindi yangu nauza kwenye range hii mpaka hii. Kwa hiyo wanakutana pale.
Wanakutana pale.
Wanaelewana wenyewe. Yeye hayupo pale kusema sasa huyu muuzie hivi, wao wenyewe wanaelewana kwa sababu ni sehemu ambao wanakutana. Yeah.
Unadhani ubunifu huu ambao umeueleza, kwa sababu umesema kuna ubunifu wa masoko, teknolojia ya masoko ya kumkutanisha kati ya mnunuzi na muuzaji, na teknolojia nyingine ya mawazo mengine watu wamekuja nayo ni kulima, kuja na teknolojia ambayo inamfanya mkulima aweze kupata mazao mengi katika eneo dogo.
Yeah. Naam. Na muuzaji mengi. Naam. Ndio.
Unadhani vyote hivi vitamnufaisha mkulima kwa namna gani?
Tunaamini kwamba vitawanufaisha kwa nafasi kubwa sana, na hata ukiangalia vijana walioshinda wamejikita kwenye maeneo mbalimbali na solution zao zinafanya kazi. Hata hivi sasa zinafanya kazi. Lakini tunachowashauri wakulima wengi ni kuona jinsi gani fursa kama hii Ama solution kama hizi zinavyokuja wazichangamkie, waone zina create impact gani kwenye kilimo chao cha kila siku. Kwa mfano kama hiyo agrobot, kuna haja ya kumpigia simu mtu na kumuuliza aisee, mbegu bora ni ipi au mbolea bora ni ipi?
Ndio.
Ni kuingia kwenye application na kuuliza na unajibiwa kitaalamu.
Application.
Sababu mara nyingi tunauliza, unakuta mkulima anamuuliza mkulima mwenyewe, wewe mwaka jana ulitumia mbegu gani? Anamwambia hii, lakini yeye hajagundua pale labda soil pH yake ni ngapi. Kwa hiyo anatumia ile mbegu, ah, ulinidanganya bwana.
Hilo la nani la soil pH umelizungumza vizuri na lenyewe ni muhimu sana.
Naam, ni muhimu.
Unakuta mtu analima tu kwa sababu mwenzake amelima na amepata faida.
Yeah. Analima tu. Naam.
Sasa, bwana mimi na ekari 10 pale bwana, ngoja na mimi nikapande tikiti maji au nikapande vitunguu saumu.
Yeah. Sawa sawa. Naam.
Na hiyo mnayo teknolojia ya kumfanya mkulima apime ardhi yake, kujua thamani ya ardhi yake, kiwango cha maji, ubora wa udongo wake.
Yeah.
Mnayo, kuna teknolojia namna hiyo?
Ipo, ni miongoni mwa vijana walio katika vijana 10 ambao tulikuwa nao kwenye program, lakini wao hawakushinda hii, I mean, hizi, I mean, seed funding ama mtaji kwa ajili ya kwenda kufungua kampuni. So hao vijana walikuwa na solution yao ni kutokea pale Sogeko, I mean, SUA pale. Solution yao ilikuwa ni kwamba unachukua, unakwenda kwenye shamba lako, unachomeka kile kifaa, alafu kile kifaa kina detect. Yeah, baada ya muda kinakutumia message, nadhani udongo wako kwenye simu, udongo huu una pH, una hiki, una hiki, una hiki.
Kwenye simu kwamba udongo
Kwa hivyo kwa lugha ya Kiswahili ya kumwezesha mkulima.
kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya kumwezesha mkulima kuelewa.
Kwa hivyo kama unataka kulima udongo aina hii unafaa kwenye hiki na hiki na hiki.
Ndiyo.
Kwa hivyo ilikuwa ni solution, lakini haikuweza kushinda kwa sababu tulikuwa na majaji waliona zile nne zinafaa, lakini tunashukuru kwa maana ya kwamba Wizara ya Kilimo kupitia mkurugenzi wa sera na mipango Daktari Abel Osei ambaye pia alikuwepo na alionyesha kabisa dhima ya moja kwa moja kuendelea kusapoti wote wale 10 na ameomba mwezi huu unaofuatia pengine waende Dodoma kwenda ku present kwa wadau mbalimbali na kwa wizara kwa ujumla ili waone jinsi gani hizo solution zote wanazi roll out kwenye sekta ya kilimo.
Ndiyo. Abbas na Musa, kwa uzoefu wenu mnadhani tukiwekeza katika teknolojia, kwa uzoefu ambao mliokuwa nao hivi sasa, kwa maeneo ambayo mmepita, kwa vitu ambavyo mmeviona, unafikiri tutapiga hatua?
Yeah, hatua tutaipiga sana hatua kwa sababu unapoenda huko mbele teknolojia ndio kila kitu, na uchumi wa siku hizi lazima uwe kuna, yani lazima kuwe na involvement ya teknolojia ili kwa si nchi kukua pia. Kwa hiyo sio lazima kwenye kilimo, kwenye mambo fursa nyingi tu lazima teknolojia ihusishwe ili kuendeleza uchumi wetu pia. Yeah, kwa hiyo naona lazima ihusishwe sana kwenye kuendelea.
Bwana Musa.
Mimi nadhani naweza nikakwambia kwa level tulionayo haswa, dunia hii tulionayo, teknolojia ni kila kitu. Kwa maana ya kwamba iwe kwenye maendeleo, kwenye social life, kwenye kila kitu. Kwa hivyo teknolojia ina play part kubwa sana. Lakini tukiwekeza sana sana kwenye kilimo ambako ndo asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania ambako wanajishughulisha, inaweza ikaleta maendeleo makubwa sana.
Ya Tanzania ndio.
Teknolojia inaweza ika play part in anyhow. Tunaona sasa hivi kuna ubunifu ambao kila mtu anauona kwamba unamfaa. Manake sasa hivi, zamani ilikuwa kidogo ni changamoto kwenye masuala ya transaction, hela.
Ndio.
Mkulima hana bank account mostly, lakini sasa atakuwa na kampuni yoyote za mtandao wote ambao unaweza ukamrahisishia kupata hela.
Sasa hivi anaweza akawa na akaunti yake, anaweza akawa anahifadhi hela zake kwenye mitandao ya simu.
Anaweza akahifadhi kwenye mitandao ya simu, umeona?
Hiyo ni teknolojia.
Kwa yeah, kwa hivyo
Kwenye mkutano wa kuondoa umaskini ambao uliandaliwa juzi na Repoa, walizungumzia ubunifu kama wa teknolojia ambao hata mtu wa chini kabisa, yule ambaye yupo mbali kabisa na mji, lakini ana akaunti yake kwenye simu yake,
yeah. Naam. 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 Yeah. Kwenye simu.
Yeah.
kwa anaweza akajihamishia fedha na anaweza akatoa fedha kidogo kwa ajili ya kujitumia na anaweza akahifadhi pesa yake.
Kwa hiyo yeah. Kwa hivyo teknolojia nadhani ndi kama Na nashukuru kwamba serikali imekuwa ikitoa support na imekuwa ikiendelea kuhamasisha sana sana kwenye masuala ya teknolojia.
Kwa hivyo mnapata ushirikiano na
Tunapata ushirikiano sana sana kutoka kwenye Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na sekta specific kulingana na mradi huo au na program ambayo tunaifanya. Lakini pia tunashirikiana na National Economic Empowerment Council, NEC. Kwa hivyo nao pia tunashirikiana nao.
mnakwama wapi katika kufikia hatua hiyo mnayotaka kufikia? Changamoto ni zipi?
Changamoto zipo, lakini pia ni kuendelea kutoa elimu na msukumo kwa wadau, serikali na watu mbalimbali kuweza kuelewa ubunifu, teknolojia na ujasiriamali vina maana gani kwenye hii nchi na vinaweza kutatua changamoto gani. Maana yake tuna changamoto za ajira ambazo zipo duniani kote, zipo hizi changamoto na Tanzania pia tuko kwenye hizo changamoto. Vijana wanamaliza kila mwaka, wanarudi mtaani hawana kazi. Tunafanya nini sasa? Kwa hivyo ni lazima tuje na program ya kuhakikisha vijana hawa hizi aidha wanaajiliwa au wanajiajiri wao wenyewe au tunawaandaa kuweza kuqualify kwenye market. Kwa hivyo tunaendelea sana sana kuwahamasisha wadau na watu mbalimbali ili waweze kujitokeza na kuweza kusupport.
Kuna swala la uelewa wa teknolojia na hasa kwa kama ulivyosema idadi kubwa ya 70%, takriban ya 70 ni nchi yetu ni wakulima.
Naam. Yeah. Naam.
Na kuna mmoja alisema wengi wao inawezekana bado hawatambui matumizi ya teknolojia, bado wakawa wanatumia labda mbinu za kienyeji katika
Yeah. Naam.
vilimo vyao ambao wanavifanya.
Naam.
Mnafanya nini mapokeo ya hizi tafiti na teknolojia ambazo ama ubunifu huu ambao wataalamu wetu wanakuja na wakulima wanapokeaje?
Cha kwanza wanapokea vizuri, lakini pia kwa mfano kama nilivyotangulia kusema kuna solution zingine ni nzuri sana, lakini unakuja kugundua kwamba kulingana na muktadha wa watumiaji na warenga wako kijijini hawawezi kutumia hizi kama mobile application, I mean smartphone. Kwa hiyo inakuforce solution ambayo inatumia za feature phone, hizi simu za ndogo hizi za kunani ambazo sio smartphone, ni solution kama ifanye kazi. Lakini kupitia Agrobot kwenda Iringa, Morogoro, tukakutana na wakulima ambao wako kijijini, tunawaonyesha ile solution kwamba mnaionaje hii itawasaidia. Wakasema ni kitu ambacho wao wanakipenda, na of course wanakuwa na hamasa sana, ali mradi tu solution iendane na uelewa wao, kiwango chao cha elimu na uwezo wao pia. Manake unaweza ukatengeneza solution ambayo kidogo is bit expensive, ni gharama kidogo. Kwa hivyo wao hawawezi kuiafford. Kwa hiyo unaangalia kitu ambacho pia kinaweza kumnufaisha. Kwa mfano kutuma message kuuliza maswali, labda unalipa shilingi 100, 200 ambayo iko within their economic.
Na kuuliza hivyo kwa sababu na tumepata uzoefu hata baadhi ya watafiti, kuna kipindi fulani walifika katika maeneo ya vijijini huko kwa ajili tu ya kufanya tafiti zao, lakini ilikuwa ni mapokeo ilikuwa ni tofauti, negative, kwa maana walionekana ni watu ambao si wanaotakia mambo mazuri watu wa namna hiyo.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Ndio maana nikakuuliza kwamba mapokeo ya teknolojia kama hizi ambazo mnazibuni, na hasa ukizingatia wakulima wengi wapo maeneo ya vijijini, na inachukua muda kumwelekeza hata huyo mkulima mwenyewe.
Ya vijijini. Naam. Naam. Naam.
Unapomwambia hichi ni kifaa unaweka hivi, kinakuja na majibu hivi. Saa ingine inakuwa mapokeo kama mnapokewaje katika maeneo hasa ya ndani ndani kule, watu wa vijijini ambao wao hakusoma?
Cha kwanza labda ni kugusie kidogo kwenye program kwamba unapokuja na wazo hatulipeleki kama ulivyokuja nalo. Tunakaa chini, tunakufundisha mbinu mbalimbali za kumapproach za mteja unayemtarget au mtumiaji wa application yako.
Sawa sawa.
Tunamconsider kwa nyanja tofauti tofauti. Cha kwanza tunaangalia jinsia ya wateja ambao unawataka, ni jinsia gani, wanapenda nini. Tunaangalia kiwango chao cha elimu, tunaangalia culture. Unajua pia culture nayo inaweza ikafanya solution isifanye kazi, tamaduni.
Tamaduni.
Umeona?
Tunaangalia uwezo wao, kipato manake. Lazima ufahamu pia, lazima solution yako resonate na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukishakuwa umepitia kimoja baada ya kingine, utakuja kugundua nikipeleka solution hii Iringa watanielewa. Kwa maana yake umeangalia uwezo wao wa elimu kwa watu ambao wako kijijini, mazingira yao, utamaduni wao na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaangalia vitu mbalimbali kabla hujaenda kule.
Sawa sawa.
Umeona? Ukishakuwa umekamilisha unakwenda, unazungumza na watu labda kama 10, 15. Jamani, hivi mimi nikiwa na solution kama hii mnaonaje, itawasaidia au mnatoa maoni gani? Watakwambia hii ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Kwa mfano, ukiambiwa kulipia ungelipia shilingi ngapi? Mwingine atakwambia shilingi 100, mwingine 50. Okay, basi wewe ukisharudi huku unachukua yale mawazo yao na haya ya kwako, ndio unatengeneza solution, unawapelekea tena wana test.
Sawa sawa. Hiyo imekaa vizuri sana bwana.
Now, yeah.
Basi mashindano haya ya ubunifu wa teknolojia kwa ajili ya kutafuta njia rahisi ya kutatua changamoto za wakulima ni mara ngapi mnaandaa?
Yeah. Mara ngapi tunaandaa? Inakuwa ina stage kama tatu hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ile stage ya kwanza tunachukua
Hii ni awamu ya ngapi mna?
hii ya awamu ni ya mwisho sasa hivi ambayo tunamalizia, ndio hii stage ya mwisho.
Sawa, hii si ndio mnamalizia?
Ndio.
Naam.
Kwa maana hii mnaandaa mara ngapi mradi huu wa ubunifu wa teknolojia mnaandaa mara ngapi?
Ina
Labda niongezee tu hapo kwamba kwa mfano kama huu ndio ulikuwa mara ya kwanza na mradi kwenye masuala ya kilimo. Tumekuwa tukifanya kwenye sekta ya afya na sekta zingine, lakini kwenye kilimo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Lakini pia mostly tunafanya kutegemea na wadau wanavyojitokeza. Mfano kama ubalozi wa Denmark walivyojitokeza kwamba tunaweza kufanya hiki kitu tukasupport. Kwa hivyo sisi tunakuwa bega kwa bega kuendelea kufanya kitu kama hicho. Lakini tunashukuru kuona Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo imeonyesha juhudi za makusudi kuendelea kusupport. Kwa hivyo the more tunavyokuwa tunapata fursa kutoka kwa wadau ambao wako tayari kusupport vitu kama hivi, tunashirikiana nao. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hii ni mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza tukifanya mradi wa eKilimo, wa kilimo kwenye masuala ya ubunifu, ujasiriamali na teknolojia.
Basi mradi huu unategemea kuisha lini sasa?
utaisha kwa hiyo kama huu mwezi wa 4, kwa utaisha kama mwezi wa 8 hivi utakuwa ushaisha. Yeah. Utakuwa hizo tayari hizo products zipo kwenye soko tayari by mwezi wa 8 au mwezi wa 9 na kujitegemea. Yeah.
Sawa sawa. Baada ya hapo sasa mna malengo gani baadaye?
Tutaendelea kuzisupport hizi makampuni, sio kama ni mwisho. Wakiwa na shida yoyote tunajitahidi kuwa kama hiyo kwenye event yetu ya Sahara Sparks, Sahara Sparks ambayo tutaiita hizo kampuni zi showcase tena kwa watu wabunifu wengine wazione kama watu wanataka kuinvest kwenye hizi kampuni. Kwa hiyo sio kama kuna mwisho wake, zitaendelea kuwa na sisi, tutafanya nazo kazi pia mpaka mbeleni, kama kupatia ni investors au kuzionyesha kwenye nchi zingine Afrika.
Ndiyo.
Yeah.
Shukrani sana Bwana Bas. Labda Musa, kwa maneno machache tuzungumzie sasa kwa muhtasari kwa kuhitimisha kabisa eKilimo.
eKilimo ni mradi ambao ulikuwa ni wa miezi 12 ambao unaelekea kuisha mwezi wa 8. Lengo kubwa la mradi ni kuona jinsi gani ubunifu, teknolojia na ujasiriamali zinakwenda kuongeza tija kwenye kilimo ambacho tumekuwa tukikifanya kila leo.
Haya, tunahitimisha hivyo Bwana Basi, nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami. Bwana Musa Kamata, nawe nakushukuru sana.
Asante sana.
Umeweza
Karibu pia Sahara Sparks, maana yake tutakuwa na event mwezi wa 10. Karibu sana.
tunakaribia. Sasa mambo yenyewe si ndio ya teknolojia bwana.
Karibu sana. Yeah.
Tunaishi kwa ajili ya we are determined by technology.
Yeah.
Yes.
Ndio wanavyosema hivi.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kuna mtafiti mmoja anasema hiyo ni theory si?
Yeah.
Anasema we are determined by technology.
Technology. Yeah.
Haya, kwa nukta hii niseme nipate mapumziko mafupi, na mtazamaji ni kuachie tafakari haya ambayo yameelezwa na kina Musa Kamata pamoja na Basi kuhusiana na ubunifu wa teknolojia ambazo wanahamasisha wadau mbalimbali kubuni mawazo ambayo mawazo ya kisayansi ambayo yanaweza yakatatua changamoto Za kilimo katika maeneo husika. Hii ni fursa pekee na kila mbunifu ambaye atakuja na wazo la kutatua changamoto za kilimo ana milioni 10 katika kulihakikisha hilo wazo lake basi linakuwa na linakuwa fanisi katika eneo husika. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kuendelea zaidi na zaidi.